Zangu, baada ya kumshukuru Allah na rehma na amani kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapa tulilokuja kulifanya ni jambo la kumshindikiza mwenzetu, kijana wetu, ndugu yetu, jamaa yetu ambaye leo ametutoka. Anapoondoka mtu ni mawaidha makubwa sana, hamtomuona tena mtu kama ule. Kitakachomsaidia ni yale mambo aliyoyafanya mwenyewe wakati wa uhai wake. Mambo mazuri aliyoyafanya anakwenda nayo, na mambo mabaya yote aliyoyafanya pia anakwenda nayo. Hapa watu wote tutarejea hapa, kila mtu atarudi pahala pake, vifaa vitarejeshwa, mikeka itarejeshwa na watu watarudi. Lakini jambo moja hapa alirudi. Jambo gani hilo? Amali yake ndio anakwenda nayo. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuambia umauti umetosha kuwa ni mawaidha, umetosha kuwa ni mawaidha. Kila mtu ataenda na amali zake na matendo yake. Yale mambo unayoyafanya ndio utakayoondoka nayo hayo. Kwa hiyo tumuombee huyu, Mwenyezi Mungu amsamehe na makosa yake, Mwenyezi Mungu amweke pahala pema, na sisi iwe ni sababu ya kubadilika, iwe ni sababu ya kubadilika. Panapotokezea jambo lazima upate ibra, lazima upate mazingatio, iwe ni sababu ya kumjua Allah, sababu ya kumjua Allah na sababu ya kumjua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati tunakuja hapa tunatamka kalimati tauhid, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadur Rasul. Watu wengine hawana habari, hawana habari. Lakini tungesema mambo ya siasa, tungesema mambo ya mipira na michezo, ungeona watu wangetoa sauti zao, wakati hakuna unachopata. Yaani kile unachoshabikia, jiulize hatima yake unapata nini? Hamna. Kwa nini unapoteza nguvu kubwa katika mambo kama haya? Tukayaacha mambo ya Allah, tukayaacha mambo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu, jamaa zangu, rafiki zangu, turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na turudi kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mauti kila siku watu wanaondoka, inatakikana tupate mawaidha, inapatikana tupate mazingatio. Leo ameondoka huyu, kesho atakuwa yule, kesho atakuwa yule, kesho kutwa nitakuwa mimi, kesho kutwa nitakuwa mimi. Hivi ndivyo ilivyo. Nani na nani anataka kufa hapa sasa hivi? Nyinyi vijana, anayetaka kufa hapa nani? Anyoshe kidole. Anayetaka kufa? Hamna hata mmoja anataka kufa. Hakuna anayetaka kufa, lakini umauti upo. Mwenyezi Mungu anasema nini? Anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi washahada. Hayo mauti ambayo mnayakimbia hamuyataki, umauti upo. Umauti upo. Awe mwenyekiti, mwenye meza, mwenye baraza, mwenye supika, sijui mwenye nini, mwenye uimamu, ikifika siku lazima umauti upo, tunatembea nao. Kama sio leo basi ni kesho. Kwa hiyo kufanya ibada, vijana mnanielewa? Kufanya ibada, kumjua Allah, kuacha dhulma, wale watu wenye matendo ya kipumbavu pumbavu, matendo ya kikhabithi khabithi waache, wamjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah Taala, Mwenyezi Mungu atujalie kila la khair. Mwenyezi Mungu atupe salama. Na mtu atakayefuata njia yake ndio njia hiyo hiyo anayokwenda nayo. Kama ni mbaya ndio njia yako hiyo umeichagua mwenyewe. Mtume anasema kullu ummati yadkhuluna aljanna, umati wangu wote utaingia peponi, illa man aba, isipokuwa mtu mwenyewe atafanya nini? Atakataa. Wakaulizwa man aba ya Rasulullah, Mtume akasema man atani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Atakayetii mwenendo wangu huyo anakwenda safari ya peponi, na yule atakayeasi huyo ndo amechagua mwenyewe pahala pa kwenda. Kwa hiyo mtu anachagua mwenyewe pahala pa kwenda. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Mwenyezi Mungu atupe salama.